Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Nina darasa la bidhaa za nywele, utajifunza steaming, conditioner, mafuta ya nywele ya infusion, infused oil. Utakwenda kujifunza hair spray, hair mask, hair treatment, utajifunza hair tea, utajifunza deep conditioner, leave conditioner, kila kitu utajifunza kwenye madarasa yetu. Bila kusahau tuna darasa la bidhaa za ngozi kama vile lotion, body oil, utajifunza na face wash na vitu mbalimbali. Karibu sana ujifunza kwetu. Naitwa Mwalimu Saranga, bila kusahau na darasa la Ubuyu wa Zanzibar, batiki za vijora na madarasa kadha wa kadha. Sunrise ni nyumba ya ujasiriamali. Leo nakwenda kukuelezea namna ya kutumia hii hapa inaitwa pH meter, kwa Kiingereza wanaita pH mirror. Hii hapa. Hii ni pH meter. pH meter yangu nilipata kama hivyo ilivyo. Hii ikifika kwa mara ya kwanza, kama wamekuwekea betri, unaifungua hapa juu, utakuta wamegeuza betri kama hivi. Unazitoa hizi betri zako, unaziweka vizuri. Sasa hapa tunakwenda kuweka betri kama hivi. Unaweka kama hivi, unaziangalia, unaweka vizuri kama kawaida. Unaona hapa hivi, zisiposoma utakuja kuzigeuza tena, unakuja kuweka. Maana kuna upande mmoja hasi, kuna upande mmoja chanya. Kwa hiyo hapa tutakuja kuiwasha. Unaona haiwaki. Kwa hiyo vice versa is true, unakuja tena kubadilisha. Kwa hiyo baada ya hizi ziangalie upande huu, unaweka ziangalie upande huu. Mimi huwa nafanya hivi, sijajua unatumia mbinu gani. Mimi sijuagi wapi hasi wala wapi chanya. Umeona? Wow. Fantastic, imewaka. Kwa hiyo sasa hii pH meter ikishawaka hivi kuna kitu kinaitwa calibration. Ngoja niisome hapa vizuri. Calibration hii hapa. Urekebishaji, mimi naitafsiri kama urekebishaji. Yaani hapa tunaamini kama imepotea, inatakiwa uirekebishe isome vizuri. Kuisoma kwa calibration tunatumia hii keypad ya chini ya calibration. Kwa hiyo unaletewa poda hizi hapa. Zinaitwa pH poda. Hapa zimeandikwa pH buffer poda. Maelekezo yako hapa hapa. Mfano hii ya kwanza, poda ya kwanza imeambiwa hivi pH 4.0, maji yawe centigrade 25, mils 250, alafu ndo unaweka hii. Ila ukiipima, unaenda kuipima na hii unapata 4.0. Hii hapa 6.86, maji yawe centigrade 25 na yapatikane centigrade 25 nyuzi joto, alafu maji yawe 250 robo lita. Hii hapa pH 9.18, pH 9.18, maji yawe centigrade 25, solution robo lita, powder, solution powder. Kwa hiyo kitu ambacho nimeelewa mimi nini kutokana na karatasi niliyosoma, nimeelewa hivi kwamba turn on pH meter. Wameandika hapa, iwashe pH meter yako hivi. Dissolve each buffer solution kwenye mils za maji. Yaani weka hii moja hii kwenye kila bakuli moja la maji, kwenye kila chombo kimoja cha maji. Umeona hivyo? Alafu anza ya ile ya 0.6, 0.86 ambayo temperature zizidi 25. Anza kuipima kwa kubonyeza kali, hii hapa, kali hii hapa, kama hujafahamu kali. Hii muda umeiweka kwenye maji unabonyeza hii hapa kwa sekunde 5. Alafu ukiiachia itaanza kusoma mpaka utaiacha mpaka isome 0.86. Ukishamaliza hapo utaiacha isimame hapo. Ukishamaliza utaifuta kwa hizi hapa, kwa tissue. Unaona? Utafuta kwa tissue, alafu utaenda ya pili, utaipima hivyo hivyo, utaenda ya tatu. Hapa ndo tuna nini wanasema? Hapa tuna nini? Tunaicalibrate, yani tunairekebisha hii pH isisome uongo. Nadhani mmenielewa hapo. Maelekezo yangu ni hayo tu. Iko wapi poda yenyewe? Sasa tunakwenda kukata, alafu hii poda tunakwenda kuweka humu.
Mkono unazi haitoki.
Naona humu imegeuka kuwa maji, ila ngoja utakutana na mimi hapa. Hii hapa imegeuka kuwa maji. Ngoja tunaenda kuiweka hivyo hivyo. Ngoja hapo tuitoe hapo. Ngoja niweke na hiyo hiyo, alafu tuikoroge vizuri. Hivyo. Nyingine hii, nyingine hii, kwenda kuiweka hivyo hivyo. Sijai kupata hii ya maji hivi, sijajua kwamba ina shida gani, ila acha tuone kama itakuwa ina shida, itasoma baadaye, tutapata ile 0.6.86. Inaitwa PE, inaitwa thermometer. Thermometer hii ndio nimepima joto la hayo maji, yanasoma 25. Unaona hapo utakoroga. Hii hapa ndo poda ya 0.6. Sasa hapa nitakwenda kuiweka na hii. Yes, hii poda kabisa ipo. Tunadhani hapo umeona hii poda kabisa imeingia huko. Koroga hadi iyeyuke.
Wembe nimeuonyesha una madhara.
Hauna madhara. Hauna shida. Na yeyuki. Yeyuki. Ya tukoroge vizuri ili iweze kuyeyuka. Wenye 6 point. Okay, sawa. Huu hapa ndo mchanganyiko wa 0 6.86. Huu ndo ambao tunaenda kucalibrate. Tunakwenda kuwasha mashine yetu kama hivi. Unaona imewaka hivyo. Tunakwenda kuweka kwenye maji yetu hivi. Alafu hapa tunabofya hapa. Tunabofya kwa sekunde kadhaa kama 5 hivi. Kisha bofya unaachia. Unaona hii ndio nakumbuka ilikuwa uji isha tayari ishakuwa imeyeyuka, hatujajua kama ilikuwa na shida gani. Yes. Hii hapa nadhani umeiona hapo 6.86. Tumesha calibrate, tumepata kile ambacho tunakihitaji. Japo inacheza cheza ila hiyo nadhani tumeshaipata hapa. Tunaizima, tunaifuta na tissue. Unaona naifuta ya 8. Tunawasha, tukishawasha tunaenda kuweka. Alafu kisha tunabofya kali.
Nadhani umeona hapo 9.18. Kwa hiyo hivyo nadhani tumeelewa vizuri namna ya kucalibrate, kupima. Haya. Kwa hiyo sasa hivyo ndo inavyotakiwa. Kwa hiyo kuanzia sasa hii pH meter yetu unaweza ukaitumia kwenye kupima kitu chochote kile kwa ambacho kinataka majibu ya pH. Kuanzia hapo unaweza ukaitumia kupima ili uweze kupata majibu sahihi ambayo yatakufaa katika ufanyaji wako wa practical au utengenezaji wako wa bidhaa za aina mbalimbali. Ila namna ya kupima au kucalibrate ni hivyo ambavyo nimekuelekeza hapo. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga, nikutakie siku njema. Bye bye.